Taarifa za hivi punde zinasema kwamba kiongozi wa juu katika jeshi la Russia, Luteni Jenerali Igor Kirillov na msaidizi wake wameuawa kulipuliwa na bomu wakiwa nchini Russia. Luteni Jenerali Kirillov alikuwa mkuu wa kikosi cha nyuklia, silaha za kibaiolojia na kemikali cha Russia NBC, na wakati analipuliwa na bomu hilo alikuwa na msaidizi wake akitokea katika moja ya majengo nchini humo. Kamati ya uchunguzi wa matukio ya aina hiyo nchini Russia imesema uchunguzi wa awali umebaini kwamba bomu hilo lilitegwa kwenye skuta iliyotegwa eneo walipokuwa wakipita maofisa hao wa jeshi. Jana Jumatatu, Ukraine ilimfungulia mashtaka Kirillov bila uwepo wake mahakamani, yaani Absentia, ambapo miongoni mwa mashtaka yaliyokuwa yakimkabili ni pamoja na kuamuru matumizi ya silaha za kemikali nchini humo. Hadi sasa mamlaka nchini Ukraine hazijazungumza lolote kuhusiana na kifo cha jenerali huyo wa Russia. Oktoba mwaka huu, Uingereza ilimwekea vikwazo Kirillov ikidai kwamba amekuwa akiratibu matumizi ya silaha za kemikali nchini Ukraine na kwamba alikuwa mtu kinara wa kuipotosha ikulu ya Russia juu ya ukweli wa vikosi vya Russia kutumia silaha hizo nchini Ukraine. Kwa mujibu wa vikosi vya uchunguzi nchini Ukraine, Russia imeshatumia silaha za kemikali zaidi ya mara 4800 chini ya usimamizi wa kiongozi huyo wa jeshi la Russia. Hata hivyo, Russia imekuwa ikikanusha madai dhidi ya mwanajeshi huyo. Kamati ya uchunguzi nchini Russia ilisema kwamba tayari imefungua kesi ya mauaji dhidi ya wanajeshi wake hao wa ngazi ya juu katika jeshi la taifa hilo. Na nukuu, wataalamu wa uchunguzi wa alama, yani forensic expert, na maofisa operation wameshaingia mtaani kuchunguza tukio hilo. Hatua za operesheni na za kiupelelezi na upekuzi zimeshaanza kila mahali kwa lengo la kufuatilia kwa kina kuhusiana na wahusika wa tukio hilo la mauaji, imesema kamati hiyo. Vyombo vya habari vya Russia vimeripoti kuwa kombora hilo lililomuua Kirillov mwenye umri wa miaka 54 na msaidizi wake eneo la Lazansky lilikuwa na uzito wa gramu takriban 300 za vilipuzi. Pia wamesema kuwa baada ya mbwa wa kunusa kupelekwa eneo hilo, wamefanya msako na kubaini kwamba hakuna kilipuzi kingine kilichopo katika eneo hilo. Kupitia vikwazo alivyowekewa nchini Uingereza, mali za Kirillov zilizokuwa nje ya nchi hiyo zilizuiwa pia sambamba na kuzuiwa kusafiri nje ya taifa hilo. Mwezi Mei mwaka huu, Marekani ilimtuhumu na kuituhumu Russia kwa matumizi ya silaha za kemikali nchini Ukraine, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za kivita, sheria za kimataifa. Kwa mujibu wa BBC, ofisi ya uchunguzi nchini Marekani zilisema kwamba Russia ilitumia kemikali ya chloropicrin kushinda vita na kutwaa baadhi ya maeneo ya taifa la Ukraine, maeneo ambayo inayakalia hadi sasa. Kwa mujibu wa SBU, vikosi vya Russia vimekuwa vikitumia droni kudondosha kemikali hizo katika maeneo yenye wanajeshi wa Ukraine. Na kwa mujibu wa Kanali Artem Vlasiuk wa jeshi la Ukraine, maofisa wake wa jeshi zaidi ya 2000 wamekuwa wakipatiwa matibabu ya silaha za kemikali walioyapata kwenye maeneo ya vita, na matibabu hayo wanapatiwa katika vituo vya matibabu, na hadi sasa watu watatu wamefariki kwa kemikali hizo zilizotumika nchini humo. Hata hivyo, ikulu ya Kremlin ilikanusha tuhuma hizo na kuziita tuhuma zisizo na msingi wowote, na Kirillov, mbali na cheo alichowahi kuhudumu, amewahi pia kuhudumu kama mkurugenzi wa kikosi cha mionzi, kemikali na silaha za kibiolojia. Pia aliteuliwa kuiongoza NBC mnamo mwaka 2017. Kifo chake kimetokea ikiwa imepita takriban wiki moja tangu mtaalamu wa utengenezaji wa silaha nchini Russia auawe kwa kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake jijini Moscow nchini humo. Vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti kuwa mauaji ya Mikhail Shasti, ambaye ni mtaalamu wa utengenezaji wa silaha nchini Russia, yaliratibiwa na vikosi vya intelijensia kutoka nchini Ukraine. Nikusihi endelea kubakia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.